Yes, mjambo wandugu wapendwa, muko bien? Mumeshindaje Bukavu mobimba, Bukavu dawa eh? Hapa ni kabisa ni hatari kabisa. Mmeshindaje uko ng'ambo za Bukavu Kadutu? Munashindaje kwa essence Major Vangu? Munashindaje kule kote ambapo munakuwa katika muda huu? Habari za kushinda huko, mko bien kabisa. Sisi kwa upendo wetu wa dhati kabisa tunaendelea kuwakumbuka na kuwapatia habari moja kwa moja, kila mtu kwenye iko apate kujua mambo inaendeka namuna gani. Bukavu kwa leo kabisa wameshinda mzuri, wameshinda bila masasi hata fasi moja kabisa, ila hakuna activité, hakuna kutoka kumanyumba wende mahali parefu, na kuna wale ambao wanaenda wanatembea mahali parefu, lakini hakuna hata duka ambayo imefungua kabisa, mwingine yote ko paralysé mpaka sasa hivi kabisa. Na hapa waaskari wa M23 hawajashuka Uvira, hapana, wangali tu ng'ambo za mji wa Bukavu, wengine wanaenda ng'ambo ya Ngweshe huko kabisa na hapa wengine wanaenda ng'ambo za Kaziba huko Kaziba kabisa ndio wengine ambao wanaenda, lakini wanaogopa kushuka barabara ya Ngomo, na hapa kabisa unaona itakuwaje? Yaani wanaogopa kushuka barabara ya Ngomo, na hapa Ngomo inaonekana ya kwamba hawataweza kushuka barabara ya Ngomo, labda wakishuka watashuka wadogo, lakini hapa Kaziba wanataka pandia Gisharu na kushukia mpaka ng'ambo za yulu ng'ambo ya maji moto huko, yani wanataka washukie huko baingie Lubarika bachomoke mplaine de la Ruzizi. Hapa kabisa wazalendo inabidi mnajua hii kitu yaani mufanye angalisho, maana ninajua kama adui anayo mayele mengi sana. Acha nikwambie kama Yakutumba ameleta majeshi mengi sana hapa mplaine de la Ruzizi, yaani Yakutumba mfalme wa vita analeta majeshi wengi sana na kuja kurudisha Bukavu mu mikono yake. Ile njo kilapo analapa, anasema ea koya ea soki eza kokufa tokokufa. Yakutumba mwenyewe analeta kabisa majeshi wengi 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 hapa Uvira mu plaine de la Ruzizi kabisa, kuna yala majeshi wengi. Watu wa Kiingi wanaanza kuogopa kabisa, yaani kunakuwa kitu wanaita boga, maana huku vita inataka anza sasa kiasi kikubwa. Tayari Fatshi Béton amekubali, anasema ya kwamba yeye kupigana njo definye na inaanza fuata, yani shurti zake inakuwa sasa ni déclaration de guerre kuwa wazi sasa. Acha nikwambie kitu kilichopitikana kwa muji wa Bukavu pasipo sisi kujua, chini ya Kansayo ingambo ya Ruzizi de kulipitikana vita ya mkubwa sana, ba JR balipigana, mina kuambia ba M23 batatu balilogotewa kule ba JR, kumbe balipiga M23 ile ng'ambo ya Ruzizi 2 na kisha mbele ya wao kutoka wa M23 waliuawa huko chini, na hapa ilikuwa ni kabisa ni ngome kubwa kusudi waingie mukansa hiyo watokee chini, ilikuwa ni nguvu sana. Yaani kuna wa M23 ambao walipita hii ng'ambo ya Snele, ng'ambo ya maji, walitokea huku ku makaburi huku ya Kansayo, bakazunguruka bakakuwa chini ya Kansayo ng'ambo ya Ruzizi, donc pembeni ya barrage huko.
Njo balibafuatisha kabisa masasi na batatu bakakufa mbele bajiere batoke mukansayo, njo vile vitu vilipitikana. Mi nakwambia ilikuwa ni mututu kwingi, kumbe njo masasi yenye batu ya Pajeko balikuwa ya nani ya batu ya huku ene balikuwa wamesikia. Njo masasi ilituma abatoki juu kule njo kulipitikana kavita ka kidogo sana kule kabisa kulipitikana, maana hii nguba yote nguba ilipitikana mo masasi mengi sana, mengi kabisa. Na hapa kabisa ilikuwa ni échange de tir juu wa M23 walikuwa washakata kabisa, wanachomokea huku chini ngambo ya Ruzizi, njo kwenye balikuwa biko wanataka pandia sasa mukan ya Kansayo, njo hapa kabisa baligongana. Manake mimi nakwambia kiasi kikubwa, hakuna hata JR wetu moya mwenye alifariki ama hakuna hata JR moya wa Kongo mwenye alifariki, ila kunaonekana maiti tatu ya wa M23 na hivi walisha kuikamata wanaibeba. Wanakamata ile mamaiti tatu inaonekana na macho kabisa, wanaibeba mara moya. Yaani ni hatari sana ndugu yangu, mambo ni hatari. Ah, e bwana, mimi nakwambia mji wa Bukavu inakaa kimya kabisa, watu wanaendelea kutembea tembea, waangalie situation. Hakuna tena pillage muvile ya Bukavu kabisa, batu biko tu banaangaliana kabisa. Sijue uko ngambo za Chiriri muko wae, kama muna kuwa mko vizuri kule, mambo inaweza kuwa mzuri sana. Ngambo za Chimbunda muko namna gani? Garale muko namna gani? Bagira muko namna gani? Mbobero muko namna gani? Huko kabisa ni kimya. Kama uko Mbobero seme shie Mbobero tuko bien, kama uko Bagira seme shie Bagira tuko mzuri sana, na mimi hapa Goma tuko bien. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko nakupatia moja kwa moja nikikufuatilia jinsi gani vinavyokamata huko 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 Bukavu mpaka Mulongwe, tutafika mpaka kule ngambo za Uvira, Fizi, tutafika Minembwe huko, tutashuka mpaka Ubembe kule kabisa, tutaenda mpaka Burega, tutaenda mahali pote tuangalie eske kitu gani Kitu gani sichoendeleka. Wazalendo masasi ambao walikamata FARDC, yani walineutralize FARDC na kuwatosha mateni na kuwatosha mabunduki, banaambia nyinyi amuko waskari, maana mumekimbia adui. Njo wao wamekamata sasa mabunduki na biko nazo kabisa nyingi nyingi tele kabisa. Wanasema sasa kuliko M23 ikuye iwakamate mabunduki, acha shie twende tupigane nazo. Njo wamekamata mabunduki, wanakuya wengi, makamio mingi sana wanakuya sasa kurudisha Bukavu mumikono ya yao. Acha nikwambie kama Bukavu moto inataka waka ya wazalendo pale Bukavu kabisa. Sijue kama kwa wakati inayokuwa mbele vitakuwaje, ama sijue uko Panzi vitakuwa namna gani, sijue uko sababu Bukavu unajua Bukavu iko na mabarabara mengi sana, na hapa kabisa sijue watapita wapi, sababu ninaona hawa vijana wa M23 nao wanafunga mire kabisa hapa mjini Bukavu, na gari yao njo yenye iko inapita saa yote kabisa. Gari ya M23 njo yenye iko inapita mji wa Bukavu. Nakwambia kama wengi kabisa wanaendelea kujiuliza mwisho ya hii ni nini. Patrick Muyaya anatangaza, anasema batu ya Bukavu musitembee tembee. Patrick Muyaya anasema ya kwamba wakati inafika sasa ya kupigania nchi mpaka kupumuzi ya mwisho. Ndio vile anasema njia zote walikuwa wanafanya yote imeshindikana. Sasa hapa hakuna kitu kingine isipokuwa kupigana kwa risasi kwingine. Na hapa wanasema ya kwamba ni lazima keti kikute il faut Bakuwe ikuwe récupéré muji wa Bukavu na muji wa Goma na mahali penginepo pote. Hapa nimeuliza, eske tutaweza? Naona watu wengi sana wameandika 100%, nafurahi sana. Wengi wameandika ya kwamba wamepatia bahati wazalendo 100%, wengine wanasema 99%, wengine wanasema 80%, wengine wanasema 50%. Manake unaona kama, lakini wengi ambao wanasema ni 100%, yani wanaipatia wazalendo 100% kabisa ya kwamba wanaweza tena wakajiunge pamoja na kufanya vita na Sud Kivu inarudia mumikono ya wao. Hapa kabisa unajua kama si ya kwanza Bukavu inakuwa mumikono ya wa M23 ama inakuwa mikono ya hawa wageni, siyo ya kwanza. Mkumbuke kama AFDL ilikuya ilipita, mkumbuke kama RCD ilikuya ikapita, mkumbuke kwanza kama CNDP ilikuya ikapita, mkumbuke kama M23 ilikuya ikapita. Na hapa kabisa mapambano inaendelea kuwa mapambano, lakini hivi ni vizuri kwamba tukiweza kurudishiana kabisa na kupigana, hii inaweza kuwa suluhisho ya mwisho, inaweza kuwa suluhisho nzuri sana, sababu tutayua jinsi gani ya kulinda raia na mali yake. Waaskari wote walikimbia, raia walibaki. Waaskari wote walienda, raia walibaki. Wandugu zetu ambao walikimbilia munjia za Burundi huko wako wanatupigia, wanalia, wanalia, wanasema kitu gani kilituma mimi natoka kunyumba. Unaona kama ukimbia bila sababu, kimbia bila sababu nayo si vizuri kabisa, wa ndugu wapendwa. Inabidi ukimbie na unayua niko nakimbilia wapi, ndaenda kule ndafasi kungapi, wikiisha narudia batoto ni donc inafaa uyue uko nakimbilia wapi. Et c'est pourquoi mi naambia watu wa Bukavu, chote kenye utaona jitahidi kubaki fasi moja. Kama ulikutaniwa uko kwesanse Mungu wapi, usiende unatembea tembea, sababu unaweza kukutanana na mambo mabaya. M23 inaendelea kuongoza muji wa Bukavu mahali pote, mahali pote, nasema wa muji wa Bukavu kabisa, M23 wako ndani. Mimi nasema kitu ambacho kinakuwa nasema kitu ambacho kinakuwa. Warundi wanasema bipande bishuke, inabidi walinde mu nchi yao vizuri pasipo hata adui kuingia ndani ya nchi yao. Hapa Makanika huko tarafani Fizi ambapo anakuwa ameanza kuona gisi gani ya kukamata aerodrome ya Fizi huko ya Minembwe. Hii aerodrome ikikamatiwa, tutakuwa shibote tumekosa kitu kikubwa kabisa, kama vile tumeshakosa vitu vikubwa. Lakini kuna wamaimai ambao wamepanda kule Fizi, nao wameneutralize huyu Makanika. Yani Twirwaneho wako wanaipiga kule kabisa ngambo za Fizi huko na kuwakimbiza katika milima ya mbali sana na mbali na aerodrome ya huko kabisa tarafani Fizi huko Minembwe. Unaona kama mambo iko matata kabisa, ndugu zangu, ni sherti tuwapatie moja kwa moja jinsi gani vilivyolala kabisa na jinsi gani vinavyokuwa. Wamaimai kutoka huko ngambo za Kamituga Burega huko wana Mwenga wanasema ya kwamba wao wanachunga adui aingie tu na watamuonesha. Yaani wao wamesema ya kwamba tumechunga tuone kile ambacho, au wanasema hatujamuona, na wanasema ya kwamba inabidi akumbuke wakati ule, na wakati ule sijui ni wakati gani, aseme inabidi akumbuke wakati ule. Wakati ule ni wakati gani? FARDC ingali tu ikizunguka zunguka ngambo ya Ngweshe, Ngambo ya Kaziba, ngambo ya Plaine de la Ruzizi, yani mahali mbalimbali FARDC ingali inaonekana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu yangu, wewe tu uendelee kutuuliza na uendelee kutuambia kule kwenye uko wewe, kule kwenye uko biko je, yani kule kwenye unaishi pale kwako, ile quartier yako iko je? Wamaimai wanasema ya kwamba kuna watu ambao wako wanataya kwenye wengine wa askari wako katika muji wa Bukavu, lakini hawa watu inasemekana kwamba wajitayarishe nao wajitayarishe. Ikiwa tu umepana mtu mmoja unasema fulani iko hapa, jua kama na wewe umeonywa. Ndio vile wao wanasema ya kwamba yeyote atakayesema mahali ambapo majeshi yao wako katika muji wa Bukavu ajue naye kama naye yake imeimbwa. Useme katika siri wala isiyokuwa siri, yote itatoka nje. Ndio vile wanasema. Na Uvira, mimi nakwambia vijana wamekasirika, vijana wamekasirika na wanasema ya kwamba ni sherti wapigane na kupigania nchi. Nakwambia kama Yakutumba anaendelea kulapa na kusema ya kwamba mimi Yakutumba mpaka Bukavu nihakikishe imerudi mu mikono ya leta. Hasa hapa niko najiuliza kama tukifaulu kurudisha udongo wetu, tukifaulu kurudisha miji yetu, hawa wa FARDC watakuwa je sasa? Pale ni kubadésarmer na kuwafundisha tena kisoda vizuri, maana inaonekana kwamba wao ni bure kabisa. Mtu ambaye anakimbia adversaire ni kitu moya mbaya sana. Ni heri kupigana kuliko kukimbia, ni sherti kabisa. Na hapa kabisa ba JR walifanya kazi sana kabisa huko ngambo za Kansa yo, chini ya Kansa yo huko waligusana hako pamoja na M23 na kuangusha watatu wao kabisa, walianguka huko ngambo ya Kansa yo, na mambo inaendelea kuwa mambo kabisa. Waliangusha kabisa, ha? Waliangusha ngome ya adui. Yaani huyu au askari walidéborde ngambo ya kutoka huko ngambo za Muumba na kushukia mpaka pale kuma cimetière, wanapita chini ya mai, chini ya Kansa yo huko ndio kwenye walipita. Sasa huko kabisa ilikuwa ni mapambano kwingine, vuta ni kuvute kule ndio kwenye vita yote ilikuwa. Naona kule hakuna manyumba ya mingi sana, yaani walikuwa wanashuka mle mapara kule mapara kule, yaani wanapigana kiasi kikubwa kabisa, na hapa ilikuwa ni nguvu sana. Haya ya watu kukanyaga huko waende waangalie, yaani ilikuwa ni moto kwingine, échange de tir katika siku ya jana ile kabisa, na walimupa mkichwa mtumbu, alipata kabisa huyu askari wa ugaidi wa M23. Mimi nitasema mahali pote na nitasema kila kitu ambacho ninachokiona, sababu ninayo matumaini kabisa ya kwamba jeshi yaweza tena ikarudi. Nilikwambia mimi nitasema nyuma yenu nyote, mimi nimekupa kabisa 200% ya kwamba wazalendo wangali na nguvu na wangali na bahati ya kurudisha nchi yetu ndani ya usalama ama kurudisha FARDC katika viti vyao. Lakini sasa ninajiuliza hivi kitu kingine, population imesema ya kwamba walikuwa wamenyanyaswa na kupigwa na waaskari wa FARDC. Eske niko najiuliza kama sasa hivi wakirudia saa hii wataweza tena kukamata sasa allure ya kiaskari na kuchunga raia na mali yake, ama wataendelea kuiba na kupora mali ya jamaa na mali ya wakaaji? Tuandikie ku commentaire, unaonaje wewe? Unaonaje? Mimi hapa sina cha kusema, nataka tu nikuulize wewe, tuchangie na wewe utupatie, yani tuchangie.
Ni vile najua kama baada ya hapa itaanza kusoma ma message zenu, lakini nataka tuchangie. Eske réellement unaonaje wewe, watakuja wawe wema, wachunge raia na mali yake,